Ni mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Victor Ayo, ni ikiwa ndio RTO wa mkoa wa kipolisi Temeke. Tumefurahishwa na hii kazi nzuri ambayo wamefanya Amend. Kazi nzuri kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, yani makundi maalum. Kazi nzuri sana ambayo imefanyika hapa kuhakikishia wale usalama wao wanapokuwa wanatumia barabara, hasa ambapo wanapokuwa wanakiingia eneo la shuleni na kutoka. Hiki walichokifanya ni uboreshaji ambao ni mkubwa zaidi, ambapo tunaweza kusema ubunifu mkubwa zaidi, baada ya kuona tu zile zebra crossing zetu za kawaida zile hazikidhi bado, wakawa na ubunifu mwingine kwa lengo tu la kuwasaidia na kuhakikishia usalama hawa vijana wetu wenye mahitaji maalum ama makundi maalum. Na sisi Jeshi la Polisi tupo pamoja nao kila hatua wanalokuwa wanalifanya, basi tupo pamoja nao kwa ajili ya kuwapa sapoti. Lakini pia pongezi kwa mwenyekiti wa haya makundi yenye mahitaji maalum, mzee wangu Kabatele, anafanya kazi kubwa, na tangu miaka ya nyuma hiyo nimekuwa nikimfahamu jitihada zake katika kuhakikisha kwamba kundi hili linapewa sapoti ya hali ya juu na kwamba na kuhakikishia kwamba wanakuwa na usalama zaidi wanapokuwa wakitumia barabara zetu hizi. Tunaamini kwamba wataiendeleza hata sehemu zingine, na sisi kwa kweli tupo nyuma yao kwa ajili ya kuwapa sapoti. Yaani kweli wapo ambao bado wanakaidi kutii sheria sehemu za vivuko, na especially haya makundi ya watu wenye mahitaji maalum wanakuwa kama hawajulikani sana, lakini tutaendelea kutoa elimu waweze kuwatambua pia. Lakini pia tunawaasa zaidi kwamba watii maeneo haya ya vivuko vya watembea kwa miguu, watii kwa kweli, kwa sababu ni sheria ndio inawataka wafanye hivyo, na kwa kufanya hivyo unakuwa wanawaweka salama zaidi watumiaji wengine wa barabara, especially hawa wa makundi haya yenye uhitaji maalum.
Naitwa Jutram Kabatele, mwenyekiti wa usalama barabarani taifa kwa watu wenye ulemavu na ndiye mbunifu wa alama za usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu nchini. Nifurahie Amend kazi waliofanya. Kwanza ni kumshukuru mgeni rasmi kwa kuonyesha ushirikiano na jeshi la polisi. Kwa kweli liko muda mrefu sana katika ushirikiano masuala ya makundi maalum. Kwa hiyo kwanza nilipongeze na nimpongeze mgeni rasmi kwa kuja hapa wote, kwa kuja kusaidiana na swala hili kuweza kuhakikisha kwamba makundi haya pia yanakuwa salama katika masuala ya usalama barabarani. Lakini nipongeze Amend kwa juhudi za namna hii kwamba wameona kuna haja ya kufanya hivi kwa swala la makundi maalum, kuwekea alama hizi ambazo zilizopo ili kulinda haya makundi. Na nafikiri zoezi hili walifanya kwa nchi nzima. Na mimi kama mwenyekiti wa usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu kutoka kitengo cha usalama barabarani na pia kwa kushirikiana na jeshi la polisi, niko tayari sasa ili kuhakikisha kwamba Amend wanafanya hii kazi kama walivyokusudia na tutawapa ushirikiano. Asante. Walemavu wengi walikuwa wanapata ajali aidha kwa kutokujua zile sheria na kanuni za usalama barabarani na kutokuwepo kwa alama. Na ndio maana mimi niweza kufanya research ya kuweza kufanya toka 2002 mpaka 2005 ya kuhakikisha kwamba makundi haya ya watu wenye ulemavu yote yanakuwa na alama za kuwalinda barabarani. Sasa hii ni mafanikio, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba makundi haya yalikuwa yanapata matatizo haya ya ajali, lakini uwepo wa alama hizi zimechangia angalau kufanya mapungufu ya watu kutambua kwamba hapa maeneo haya kuna makundi haya ambayo yanatakiwa pewe msaada wa kuvuka.
Tulikuwa changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatukabili. Kwa mfano labda wanafunzi wanapotoka mpaka mwalimu aje awavushe. Lakini kwa kutokana na hiki kivuko kimejengwa na watoto wameshapewa elimu, sasa wanaweza wakajiongoza wenyewe.